Leaders Club nimekutana na Kiredio, mtu ambaye anakutanaga na misukosuko kila itwayo leo. Ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Unyama.
Unyama ni mwingi.
Kwanza pole kwa matatizo.
Na matatizo mengi. Kwa unavyonipa pole na afadhali, asante bwana. Sijui ni tatizo lipi, lakini asante.
Asante kwa sababu ni mengi. Leo tuko Leaders hapa na tunaomboleza baadhi ya watu ambao walifanya makubwa kwenye tasnia na tayari wametangulia mbele za haki.
Ndio.
Baada ya kufika hapa na kuona haya mazingira Kiredio, nini kilikujia akilini mwako?
Unajua nilipofika hapa hizi picha za hawa jamaa zilivyotandazwa, yaani kuna namna unaona kama ni kama tunakuja kwenye event yao na wao wapo. Yaani kama tumelipia kiingilio kuja kuwaona, sio umeelewa? Kwa hiyo kuna picha inakuja kwamba laiti wangekuwa hai, kumbe walikuwa wanaweza kufanya kitu kikubwa kama hichi hapa na wananchi wakahudhuria, wakawasapoti.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio picha ambayo imenijia, lakini bahati mbaya wote tunaoona hapa sasa hivi hatuko nao.
Sawa sawa. Kuna picha za baadhi ya watu wengi, kina Kanumba, kina Malemchaz, kina Bikidude, kina Sharo, kina Mzee Majuto. Nani kwa haraka haraka unakumbuka moment zake?
Mimi sana sana ni Majuto. Majuto ni mtu ambaye napenda movie zake. Unajua mimi nishakuwa comedian. Kwa hiyo Majuto ni mtu ambaye pia nilikuwa namwangalia sana. Majuto ni mtu ambaye nilikuwa nikiangalia movie zake na nikwambie tu ukweli. Mimi kuna movie ambazo za Majuto nyingi nishaangalia, lakini nikiziangalia kesho, yaani utafikiri sijawahi kuiona babu.
Okay.
Nacheka vile vile. Sijui kwamba kinakuja kitu fulani, hapana. Kwa hiyo ni mtu ambaye na muenjoy sana, natamani labda pengine Mungu angemweka hai mpaka leo tungekuwa tumekutana naye. Sasa hivi naona kuna comedians wanafanya vizuri, pengine wao washafanya naye kazi pia.
Kabisa.
Kwa hiyo mipango ya Mungu bwana haina makosa tunasema.
Nini kimejengeka kichwani kwako kuhusiana na tukio hili ambalo linafanyika leo hapa Leaders?
Kwanza mimi nimefurahi kwamba bwana, kumbe hata kuna siku ikitokea Kiredio amefariki, kuna mtu atakuja na wazo bwana, kuna wale content creators walifanyaga vitu vikubwa sana, wakasaidia saidia watu wasipate maukimwi mengi. Unajua kwamba kama mimi kazi yangu.
Yeah.
Wanasema utachagua mimi au UTI, utamchagua Kiredio au nini ile wanatumiaga Azuma.
Gonolea.
Yeye unajua sana. Kwa hiyo inakupa tafsiri kwamba ukifanya kazi kwa nguvu, hata kama kija kutokea umetoka, umeondoka, kuna watu wanaweza kaja na mawazo na wakakufanyia kitu kikubwa kama hicho wakakukumbuka.
Kabisa.
Yeah.
Mbali na Mzee Majuto, yupi ambaye naye pia unamkumbuka tayari ametutangulia?
Steven Kanumba alikuwa jembe sana. Lakini pia kuna watu ambao kwa mfano kama mimi sijawahi kukutana nao, lakini stories zao tunazisikia. Kwa mfano Ruge Mutahaba. Unajua nilikuwa naambia media moja hapa kwamba kilichosukuma mimi kufika leo ni kwa sababu hawa wote unaowaona ni watu ambao walipambania sanaa, lakini pengine hawakunufaika na sanaa sana. Yaani kipindi hicho system za payments na nini hazikuwa nzuri.
Bado.
Mimi naweza nikaa nikiredio nafanya tu mizingo mizingo mtaani kwa mwezi mmoja bana nikaingiza milioni 10. Lakini milioni 10 haijaja tu, yaani sio kwamba kuna nguvu zangu sana, kwamba sio mimi nimepambana sana.
Kabisa.
Kuna watu walipambania sanaa nyuma na hawakupata chochote. Walitengeneza njia ikaona kwamba hawa wanatakiwa walipwe, hawa nguvu yao ni hii hapa. Kwa hiyo hawakufaidika. Alafu tunakuja kwa mfano kama kwa mwezi naweza kaingiza milioni 10. Huenda content creators wanaokuja miaka 10 ijayo kwa mwezi atakuwa anaingiza milioni 50. Ni kwa sababu hata sisi tunapambana huku, unajua, lakini tunaingiza milioni 10. Na maana hii hela tunaoingiza sasa hivi, hawa hapa walitengeneza njia na hawakuipata hiyo hela. Kwa hiyo lazima tushukuru, yani ndio maana tumefika hapa ndugu yangu.
Bwana, wakati nimefika hapa nimefanyiwa surprise, nikaambiwa kwamba mzee wetu hayati Kawawa alikuwa ni director enzi hizo.
Ndio.
Amefanya mengi sana katika tasnia. Kwako ulishawahi kulisikia hili na ama unalifahamu?
Kawawa sasa, kwa Kawawa story yake nimeifuatilia. Mimi ni mtu ambaye napenda pia hii story.
Okay.
Ila swala la kwamba alikuwa director na mimi nimelipata kwako. Kwa kama mzee alikuwa director, mzee basi ni hatari sana.
Naambia mzee ametisha, mzee alishafanya mengi sana kwenye tasnia ya Bongo Movie bwana.
Mzee basi ametisha kiukweli. Hiyo nilikuwa sina hiyo.
Neno lako ni lipi baada ya kusikia hii?
Cha kwanza tunashukuru. Asante yangu anaweza kawa huko anaiona. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kazi walioifanya. Sasa hivi at least imebadilisha maisha ya vijana wengi sana. Kwa hiyo hata huko walipo naamini wao wenyewe kama kweli watu wakifa wanaonaga kinachoendelea, wana furaha kubwa sana kwamba afadhali vijana sasa hivi wanaendesha maisha, wanabadilisha maisha, wanajiajiri kwa sababu ya kitu ambacho tulikianzisha sisi. Na leo Mwenyezi Mungu amesaidia vijana wale wale ambao tuliwatengenezea njia wametukumbuka.
Kabisa. Bwana, tushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante.